Kuna hili swali ambalo tulikuwa tumeghafilika kwanza lile kuhusu Kiswahili. Wakati mtu anasali anaweza kwenye sijida ya mwisho anaweza akaleta Kiswahili au lugha yoyote wakati amesujudu. Hili swali tumeghafilika. Pia kuna swali ambalo tena limeashiriwa hapa, nitalisoma baada ya kujibu hilo.
La mwisho nyingine inshallah yaweke siku zingine, maana ishafika saa nimeaidia. Ala kulli hal, dua ya ndani ya swala kinyume na lugha ya Kiarabu iko na khilafu ndefu mbele baina ya fuqaha. Kuna wenye wanasema ni haram moja kwa moja dua kinyume na Kiarabu ndani ya swala, hiyo ni sala ya faradhi, hiyo ni sala ya wajibu, hiyo ni sala ya wajibu ya faradhi au sala ya sunna. Na kuna wengine wanasema ni makruh, yani wenye wanasema ni haram kama katika madhhabu ya Imam Malik wanasema ni haram dua kuomba kinyume na lugha ya Kiarabu haram, na kuna wengine wanasema kama ni makruh kama madhhabu ya Hanafi, na kuna wengine wamepasishwa wakasema inajuzu, hasa kwa yule mtu mwenye Kiarabu au yule mtu ambaye yani manake hafahamu Kiarabu kwa kifupi. Ndio kisi masala yalivyo, na hakuna dalili wazi wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala kusapoti kauli moja katika zingine, lakini kauli ambayo inakurubia haki insha Allah ni watu wajitahidi kuomba dua za Kiarabu, hasa zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba zile ziko na mazingatio mengi na ziko na faida nyingi, na katika sharti za dua uombe dua ambayo unajua maana yake. Kwa hiyo zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wazisome na wajue maana yake, waziweke kwenye sala zao za faradhi na sala zao za sunna, waachane na lugha za Kifaransa na Kiingereza na ndani na Kiswahili na Kirundi na Lingala Kibembe ndani ya swala. Waachane na mambo kama hayo, ndio vizuri, ndio ambayo inakurubia haki, inaonekana kwamba ina nguvu, kwa sababu hata Umar radhiallahu anhu alikuwa anafikia kuwapiga watu kuzungumza kinyume na lugha ya Kiarabu nje ya sala. Vipi ndani ya sala? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika sala yetu, la yasluhu fiha shay'un min kalami nas, sala haifai maneno ya watu kuwekwa ndani ya swala, maneno ya watu na maneno ya watu ni katika lugha zingine zingine, bali kuna ulama walifikia hata hatua ya kuharamisha kuomba dua ya Kiarabu ndani ya sala ambayo haikupokelewa kwenye Qur'an au kwenye Sunna, haikupokelewa kwenye Qur'an wala kwenye Sunna. Kwa hiyo vizuri watu tushike na zile dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya sala, na mtu mwenye ataamua kuomba lugha nyingine hatutomwambia kama sala yake imebatilika, atakuwa alichukua rai ya baadhi ya ulama, lakini sisi tunapendekeza sana watu wajue dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazihifadhi na wajue maana yake, na ni ndogo na zinakusanya maana nyingi na zinakupa mambo yenye unataka wewe na yenye hautaki, ambayo yana faida kwako kuliko jinsi unatasawar. Bali kuna wakati kuna dua inasema hivi: Allahumma mas'alnaka fa'atina wama lam nas'alk faballighna wama qasurat a'maluna wa a'maluna min alkhairat wal barakati faballighna, au kama yuqal. E Allah, yeye tumekuomba tupe, na yale ambayo hatujakuomba tupe, na yale ambayo dua zetu vitendo vyetu hazifikiri au fikra zetu hazifikiri tupe hivyo. Wallahi kuna dua ambazo, kuna mambo ambayo Allah anatufanyia kwenye dunia, wachunguza tu, kuna mambo ambayo Allah anakufanyia haujawahi kuyaomba, hujawahi kuomba, lakini unakutana ni faida kubwa. Acha mimi nitolee mfano. Mimi nilipokuwa nyumbani nilikuwa natoa darasa nyingi sana mpaka nachoka. Nilipokuwa Saudia nilikuwa natoa darasa nyingi sana zinarekodiwa kwenye rekodi, lakini hivi sasa ukiniomba baadhi ya zile darasa siwezi nikakupa nazo, siwezi nikazipata, na nilikuwa natumia pumzi na juhudi, lakini sikuwahi kumwomba Allah tabaraka wa taala kunileta Ulaya hata siku moja. Sikumbuki siku nimewahi kuomba ai Allah nipeleke Ulaya, sijawahi, lakini kanipa tu nikajikutana kuja Ulaya. Sasa sikiza, hizi darasa zote nimezitoa, ukiingia kwenye YouTube darasa nyingi sana, maalumati mengi sana, walillahi alhamd, sio kwa utashi wangu mimi, na hii ni sadaqatun jariya fima a'taqid, jinsi ninavyoitakidi, na Allah aendeleze. Nikifa kesho kesho kutwa watu wakiendelea wanazifuata hizi darasa, inakuwa ni thawabu na napata, Allah anizidishie na awaruzuku watu wengine. Kwa hiyo kuna wakati wewe ukienda kuomba dua yako yenyewe unaabir, unatumia, unakutana unajiombea shari, lakini ukitumia ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Allah nisaidie niziagaze ilmu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Hiyo ni dua nilikuwa naomba. Au dua nyingine Allahumma rzuqni ilman nafi'a, Allah nipe ilmu yenye manufaa. Maana ilmu yenye manufaa yenye utaitumikia utaizagaza. Lakini mtu akiniambia Allah naomba unipeleke Ulaya, unipeleke, uende ukienda huko Ulaya utapoteza dini yako, Muombe Allah zile dua za Mtume, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a rizqan tayyiban. Usije Allah nipe kazi fulani bila ile kazi, usinipe ile, usinipe nyingine ipe. Hapana Sheikh. Allah kwenye hadithi kudusi anasema ana inda dhanni abdi bi man dhanna bi khairan falahu dhalik. Mimi niko na deal, Allah sana deal na dhana ya mja wangu, akinidhania khair nampa na akinidhania vibaya hivyo. Na ndio maana kuna wakati Mtume swalla salam alikuwa anaomba dua za kufunga funga, Allahumma inni as'aluka min alkhair kulli ajili wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allah, ay Allah, nakuomba khairi zote zote, azidondangure, azikutaja kadha, aziprecise, azilengi, azilance. Anasema tu Allah nipe khairi zote za haraka na zitakazochelewa, ninazojua na nisizojua. Sikia dua za Mtume swalla salam, rabbana atina fid dunya hasana, nipe duniani uzuri, akhira uzuri. Tena mtu anaomba Allah, mimi naomba maisha marefu, naomba maisha marefu. Haya, anakuwa na maisha marefu, anaumwa ukimwi, anaumwa pressure, anaumwa sukari, anaumwa kansa, aha, njaa inakuwa ni kubwa sana, stress zinakuwa ni nyingi mpaka anaomba kufa. Lakini sikia dua ya Mtume swalla salam, Allahumma in kana fil Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kana alwafatu khayran li. E Allah, niache duniani ikiwa kama maisha ni mazuri kwangu na niue ikiwa kama kufa ni khair kwangu. Na dua zingine za Mtume swalla sallam tu tunaziomba. Tena mtu anaomba ya Allah, naomba nimuoe fulani bintu fulani, kumbe fulani bintu fulani iko na tabia zenye hujui, maskini. Unakuja kumuona unatoka jasho, tah, kumbe ndo haya unapangusha jasho. Au Allah niolewe na fulani, unamwona uinji wake ni mtu mzuri kweli, mashaallah, unakuja kuolewa naye unatoka jasho, tah, wallahi, kumbe ndo habari hizi. Kumbe sasa ungemwomba e Allah nipe mume mwema, zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Allah nipe mke bora mwema, zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam inatosha Sheikh. Allah anakuchagulia hata ulikuwa mjui, labda Mchina, wala hujakutana naye sehemu yoyote, unamuoa labda ni mwanamke kutoka Urega, ulikuwa hujakutana naye wala umjui, atoka Ubembe, oh, hamjui Sheikh, kumbe ni kheri kwake, lakini unataka umuoe fulani kiangara mzuri amepaa kama ngamia, kumbe iko na ukimwi, kumbe iko na akhlaq khabitha, khabith al-amal, wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Shaabani, tumalize hapa, niko na darasa lingine.